So nianze na mwenyeji Ben Pol, au sio?
Yeah. Yeah.
Ben Pol,
Be the king of R&B. Yeah.
Okay, mara ya kwanza nimeona umeweka picha ilikuwa black and white, uko na Avril, ukasema unawauliza mashabiki sijui ni nini.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nikajua tu hii kitu siku hizi watu hawaongei, siku hizi watu waisha rekodi ndio na kama mnatu enjoy tu tukifanya hivi na nini.
Yeah.
So nataka nijue kutoka kwako ni kitu gani ambacho kilikufanya ufanye kazi na Avril na ngoma ilikujaje?
Yeah. Yeah. Cha kwanza Avril, unajua tumewahi kukutana kama miaka 3 hivi nyuma. Tulikutana kwenye radio moja town hapa. Mimi nilikuwa nimeenda kuintroduce ngoma, yeye pia amekuja Bongo na alikuwa na event kama sikosei. Kwa hiyo mambo akatambulishwa pale Ben Pol, Avril, Paul, nice meeting you. Hivyo. Nikaja nikakutana naye tena mwaka huu kwenye party ya MTV. Ile wiki ambayo mimi nilikuwa Nairobi kwa ajili ya Coke Studio, kwenye ile party, nikaenda kwenye ile party ya MTV, tukakutana pale tena. Mambo vipi, unikumbuka Ben Pol? Nakukumbuka hivyo yani. Tukabadilishana namba nini, tukawa tuna chat WhatsApp. Umeona, ndio tufanye kitu, tufanye kitu, tunapeana ideas nini. Umeona, ndo nikamtumia ule wimbo, kumtumia ule wimbo nikamuelekeza, nikamwambia unaweza kufanya, kwa sababu wimbo nilikuwa tumeshauandika mimi na Rose. Umeona, kwa hiyo tukasema labda Avril akiingia pale, kwa sababu sauti yake italeta utofauti, lakini pia itakuwa ni njia nzuri ya ku exchange mashabiki wa Ben Pol na wa Avril. Umeona? Yeah, kwa hiyo hizo ndio zilikuwa sababu kuu na hivyo ndo ambavyo tulikutana.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na kwa nini hukwenda kwa Mokochali, hukwenda kwa Luchi, kwa nini Mswaki?
Mswaki ni mtu ambaye unajua yani
Kuna kitu kimebonyeza. Endelea tu.
Uh-oh.
Ah, umekalia.
Umekalia.
Irudishi kaa nyuma hivi. Aha, twende Mswaki.
Mswaki ni mtu ambaye anajua yani amebarikiwa kitu fulani hivi, anajua test ambayo mimi naipenda. Yaani yuko mbele kidogo ya muda Mswaki. Umeona? Kwa hiyo ukimwambia kitu na kwa ashakuelewa, ashakusoma, na anaweza kafanya juu ya ulivyokuwa unataka. Umeona? Kwa hiyo tulifanya hizo Mswaki na projects naye nyingi sana. Yani kuna projects nyingine bado labda nitakutoa hata 2018 Mungu akiniweka hai. Kwa hiyo zipo kazi, zipo vipolo vipolo vingi, nyingine nimeweka melody tu kwenye muziki mzuri, nyingine nimeweka chorus peke yake, yani hivyo.
Oh.
Kwa hiyo hata nikitaka, hata leo hii Nelly akinipigia simu tufanye kazi, Ben una idea gani? Naweza nikamtumia vitu hata 7 8 asikilize achague. Umeona? Kwa hiyo hivyo ndio maana ikawa Mswaki, kwa sababu na kazi naye nyingi sana, vipolo vingi, afu ni mtu ambaye ananielewa sana.
Okay.
Yeah.
Sasa kabla hujaendelea, let's confirm huko hakujabonyezwa pakaacha kurekodi.
Alafu nimegundua mimi nikiulizwa swali moja natoa maelezo mengi.
Ah, ni lazima kujiexpress hicho nachokitaka.
Ningekuwa mchambuzi.
Haya, twende kwa Rossie.
That's good.
Okay, so maneno ya Ben Pol yanasema kwamba ngoma ilikuwa ishaandikwa na nini, of course labda ulikuwa ushaingiza sauti, si ndio ulikuwa?
Yeah.
Okay, kwa hiyo ina maana kwamba kile kipande chako kikaondolewa kidogo nini, kwa wewe ukamalizia pale, sio?
Mm. Yeah.
Kwa msanii ambaye of course unajua una talent na nini, kwa msanii ambaye si mwelewa anaweza akapata kinyongo kidogo na nini nini, wewe ulipokeaje huo uamuzi?
Siwezi kusema kwamba it was a bad thing. I'm underground, ndo kwanza nachipukia, siko popote. So I thought it was a great opportunity mimi kukua and actually kukutana na Avril ambayo sikutegemea kwamba itakuwa very soon, labda pengine baadaye sana.
Mm.
Of course, yani kwa hali ya kawaida kama binadamu unaweza kusema au anaona kama sijaimba vizuri nini.
Mm.
No, but I thought about it. Yani nikasema hapana. Lazima atakuwa kuna kitu alikifikiria mara nyingi nyingi mpaka kuamua kufanya hivyo.
Mm.
So I was like, this is fine.
Okay.
And finally, when I met Avril, I was happy. How was I supposed to meet her kama si kwa ajili ya Ben, yeah.
Au sio?
So sikuwa disappointed.
Sasa yeah, sure.
Yeah.
Hebu, Avril, najua umekutana nao hawa kwa muda mrefu zaidi sasa hivi.
Mhm.
Ben Pol mshaonana ni nini katika hizo sehemu mbili ambazo umezitaja mwanzo.
Mhm.
Kutana nao sasa hivi kwenye media tour nini, umejifunza nini na una chemistry ikoje kati ya yako na kina Ben Pol na Rossie?
Chemistry yetu fantastic. Yani hapa nina dadangu mdogo na kakangu mdogo pia. Yes. You're both my young little babies. Eh?
Okay.
Yeah, basically mimi hapa nina brother and sister. Nimepata brothers and sisters hapa Tanzania. Chemistry yetu fantastic. Work ethic yao pia amazing, kwa sababu tumekuwa tufanya media tour na hakuna mtu anasema amechoka. Unajua most of the time utakutana na wasanii wengine wanaanza kuambia ati, "Ah, lakini mbona tutafanya hii kazi yote?" Work ethic yao is amazing, amazing. Sikuwa natarajia kuwa tutafanya kazi yote yenye tumefanya. Alafu another thing, the song tulirecord, I think recorded and mastered in just like a month. Yeah, kazi yote tulifanya na mwezi mmoja, everything was done. So the work ethic is amazing, na basically mimi nimekuwa niki have the time of my life. Wamekuwa fantastic hosts. Tumekuwa tukienda sehemu yoyote ile, just they are very very nice people.
Awesome. Sasa. So Ben Pol, unajua kinachofuata baada ya hapa, watu wataulizia video, watafanyaje?
Yeah. Yeah. Yeah.
Avril yuko hapa, madirector wako hapa, utatumia hii opportunity ama utakaa kidogo?
Yeah. Yeah. Kusema ukweli, katika vitu ambavyo nimekuwa nakutana navyo sana kwenye social media, kaka international lini, kaka international lini, umeona? Na navyojua mimi wa Tanzania wenzangu wengi au wana East Africa international na wanamaanisha kufanya video labda na labda wakina Justin Campos, wakina Nicky Campos, wakina Godfather, wakina Clarence Peter, ndio watu wanaona international hivyo, na kufanya kazi na hao na video kwenda labda MTV Trace kucheza sana, watu wanaonea hivyo international na kuulizia. Kwa hivyo mimi pia nimefikiria, nimeona ni ndio muda mwafaka, hakuna muda mwingine. Naweza kusema ningeweza kufanya hivyo kwa Sofia, labda ingeweza kuwa impact yake ingekuwa kubwa zaidi ya ilivyo, lakini hakuna too late. Muda ndio huu tunafanya kwenye, kwa hivyo watu tegemee kitu kikubwa. Moja wapo ya vitu ambavyo pia Avril atavifanya da hii, mimi na yeye kukaa kupanga hii video. Yeah.
Okay. Sasa Rossie, umejifunza nini kutoka kwa Avril katika kipindi ambacho mmekuwa pamoja?
Kwanza, she's a friend. She's someone that you can talk to. Very understanding, ambaye anajua kujieleza popote. Unajua kuwa msanii pia ni kujua jinsi ya kujieleza mbele ya kioo cha jamii.
Sure.
So she's someone that can explain something and you're like, wow, I didn't expect kwamba atajibu hivyo. So she's someone that yani namwangalia kwa sasa, yani like kama brand yake iko kubwa, nzuri, and she's someone ambaye anajiheshimu. And I'm very proud of her.
Awesome.
Alafu, especially kwenye mambo ya relationship, she's very open. So probably, yeah, I'm
Ah, okay.
Amekuinspire.
an inspire.
My big sister.
Sasa, sasa. Da.
Yeah, so she's honest. Hicho kitu ambacho, yani, I don't know how to explain.
Awesome. Sasa.
Aww, aww, aww.
Yeah.
Asia. So Avril, najua kama mlivyosema wote mme cop vizuri, mmeelewana nini. Na Rossie ni talented, ana ngoma zake bila shaka amekusikilizisha nini. Nadhani umeshafikiria kufanya chochote labda pia cha ku introduce Kenya, au kama hakipo labda tuambie ni nini ambacho unafikiria kufanya kusaidia.
Yeah, tulikuwa actually jana usiku tulikuwa tuna make fun of project fulani tulikuwa nafikiria labda tutafanya pamoja, tukapitia kwa studio yake Mswaki akatusikizisha ngoma zake zingine. So definitely hiyo ni idea tuko nayo already, tushaanza kuzungumzia kwa sababu unajua wasanii wakiketi pamoja, that's the immediate thought, tutafanya kazi lini, tutafanya kazi lini.
Oh. Yeah, of course.
So definitely ningependa sana kufanya kazi naye Ruby kwa sababu voice yake nilikuwa namwambia it's very rich and it's very different from yangu. Kwa hivyo tukifanya ngoma I feel like kutakuwa na hiyo instant what we call it, like a difference, itafanya ngoma yenyewe ikuwe na a lot more vibe to it. So definitely kitu tumekuwa tukizungumzia ama tumezungumzia, na hopefully nikija tena tutakuwa tushafanya kazi pamoja, tutafanya tena media launch nyingine.
Okay.
Tutambulisha ngoma yetu.
Sasa.
Yeah.
Okay. Labda tutumie tu hii fursa pia kuzungumzia hili. Umekuja Dar es Salaam kwa media tour na Ben Pol. Hakuna kitu kingine ambacho pia umekuja kufanya hapa?
Yes, nimekuja kufanya video na Haskana.
Kuna ngoma nimefanya naye, tulirecord kitambo kiasi na AY. Kama ulivyojua nilifanya kazi na AY 5 years ago. Aliniweka kwenye remix, kwenye Leo remix. So 5 years later nimemwambia sawa pia njoo kwenye ngoma yangu. So Avril featuring AY, ngoma yenyewe inaitwa No Stress. Definitely utaona behind the scenes hapa kwenye Bongo 5. It's a nice song, it's a feel good song. Sitaki kuzungumza a lot about it until watu watakapoisikia. Video tunashoot naye Haskana tomorrow. And yeah, that's basically what I can say about it. So pia just aside from the media tour, pia hiyo ndio jambo kilichonileta hapa Tanzania.
Okay. Okay. Sawa sawa. So Ben Pol, tumalize na tofauti na vitu vingine hivi vyote hivi kutoka kwako, tutegemee nini baada ya Ningefanyaje?
Yeah. Yeah. Baada ya Ningefanyaje, tegemee Ben Pol ambaye ana kukuruka kidogo kwenda kimataifa. Nimefanya kazi na Avril, nimefanya kazi na Nameless pia ni bomb, hilo ni na yenyewe ni bomb, na yenyewe naangalia tujui uko wapi, nitakuja kulitoa sijui 2016 au wapi. Umeona? Kwa hivyo hivyo tunaenda ngazi kwa ngazi, na pia kuna wasanii wengine ambao wa West Africa ambao tunaongea vizuri, tunaendelea unajua mziki mnaweza kuwa mna discuss, mnapanga kufanya collab, mnatumiana stuffs, mpaka mnafika sehemu fulani. Umeona? Kwa hiyo hivyo ngazi kwa ngazi. Kuna watu wengine pia nitawataja kwa majina baadaye tutakapokuwa tumefikia hatua nzuri, tumeshaanza pia kuchat kama tulivyoanza na Avril mpaka tukatokeza kwenye hii.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. So kwa heshima na taadhima, ninaweza nikapewa live version kidogo ya Ningefanyaje hapa.
Yeah. Live, alright.
Of course nimewapata wote hapa.
Sasa. Sio siri mama, nilikujali sana na kujiheshimu, nilijua kwamba Mungu akipenda nitakuwa nawe. Usidhani kwamba nimekusudia kutengana nawe, mi sijui hapa nilipo sahi nimefika vipi, alivyoniingia akanizoea, moyo akanipa na wangu nikautua, alivyoniingia
Sikumbuki, sikumbuki,
Sikumbuki, sikumbuki,
akanizoea, moyo akanipa wangu nikautua.
sikumbuki
Yeah, ningefanyaje?
nawe
Haukuwa karibu na mimi, lakini
ndiye
aliyekuwa ananijali mimi, nitafanyaje?
nawe
Ni tayari kuishi na mimi, lakini ndiwe tulizo la moyo wangu mimi,
Sio siri baba, nilikupenda sana na kukuheshimu nikiamini kwamba Mungu akipenda nitakuwa.
kwamba Mungu akipenda nitakuwa nawe.
Mbele nimesahau lyrics.
Inatosha sana, inatosha sana kwa
Nimesahau lyrics.
wimbo mpya sana. Najua siku hizi watu wanarekodi wimbo kwa mistari kwenye iPhone nini, utajua mbele ya safari, au sio?
Yeah.
Utajua.
Yeah.
Au sio? So asanteni sana wazee kwa kutembelea hapa Bongo 5.
Sawa sawa.
Naamini mambo mazuri mengi yanakuja mbeleni, au sio?
Sawa sawa, na sisi
Definitely.
Inshallah.
tunashukuru sana, tunashukuru Bongo 5 kwa kuwa nasi.
Kabisa.
Au sio?
Yeah.